Kuko shida, hakuna mwenye hana shida. Zinapishana madimension, mais hakuna mwenye hana shida. Niko na yangu na Joshua iko na yake, mchungaji kake hapa nikabakata iko na yake, mama Joshua hapa hautake kuelezea, utasema tena umwemie. Huyu naye iko na yake, kila mtu iko na shida yake. Hawakimbiake shida, wanaofronta kanjo shida, wanasubiriaka njo shida. Juu please inasogea, please solution inakuja. Elia alikimbia, Elia alikimbia, lakini Mungu akamuonesha ya kwamba hawakimbiake shida. Mungu akamwambia hawakimbiake shida. Unaona uko mbinguni, hapa ni kudunia, hawakimbiake shida mpaka umalizane kwanza na hii shida. Akalala chini ya mretemu, akalala chini ya mti. Ukifuata historia ya hiyo mti, toni yake moja ingekuangukia ni kukufa. Chini ya hiyo mti yenye Elia aliweka ndani, alikuwa tunataka kujiua, lakini Mungu anasema na toni haitatoka kama hujamalizana na hii shida. Toni haitatoka kama hujamalizana na hii shida. Malizana na hii shida ni. Hey, Jezebeli ni we. Jezebeli ni mesile yako tu. Jezebeli ni kikombe chako. Inaomba unafanya nini? Unakikunya. Kila mtu na kikombe chake. Amena. Kiwe kichungu, kiwe kitamu, ni kyako. Haleluya. Niko nazungumza na Elia moja mahali hapa. Niko nazungumza na Elia moja mahali hapa. Usingelikimbia shida, usingelikimbia shida. Jua ya kwamba ndani ya shida Mungu wako yupo. Ndani ya problemu yako Mungu iko. Ndani ya ile madharau Mungu iko. Mungu kosa kazi kwako, usiseme Mungu hayuko. Mungu yupo. Anajua sababu. Iko na kupeleka msolution, iko na kupeleka kwenye kuko jibu ya ile hitaji yenye uko nayo. Elia alikimbia kufika chini ya mretemu, pahali toni itoke juu imuue chini, anaona malaika anamgusa, anamwambia Elia amka, kula, safari bado. Nakwambia siku ya leo uinuke sasa, uinuke sasa, pata nguvu, pata nguvu ndani ya shida yako, kwani safari bado. Ambia mwenzako safari bado, safari bado. Jezebeli iko tu pale, safari bado, safari bado. Ukiregeza miguu Jezebeli akukata shingo, safari bado. Elia kamata nguvu. Biblia yangu inasema kwa nguvu ya chakula akasimama, akapiga hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Kwa siku ngapi? Siku 40. Akisogelea mlima gani? Mlima wa Bwana uitwao Horebu. Jo, kulikuwa tu msaada. Bwana Yesu asifiwe. Acha ubarikiwe sana mwenye umesogelea mlima wa siku 14. Ubarikiwe sana, ubarikiwe sana, na uamini ya kwamba hapa ndio Horebu wako, hapa ndio Horebu yako. Horebu yako ni siku ya leo, Horebu yako ni mahali hapa. Amen. Pale Horebu Kenya alipata ni nini? Katika Wafalme wa Pili 2, sijue kama inasema nini. Tumishi, tuone Wafalme wa Pili 2. Wafalme wa Pili 2. Tuone kama inasema nini. Wafalme wa Pili 2.
Wafalme wa Pili 2 ngapi?
Watu tuone papa. Karatasi ilipotea iko sawa. Iliandaa me. Wa Pili 2:15. Tuone 9 yake.
15. 15. 10
Tuone 11.
11. Ikawa alipokuwa akiendelea.
Acha hiyo. Acha hiyo baba. Wafalme wa kwanza 19 11.
19 11.
19 11 inasema nini?
19 11.
Nini ilipatikana kwenye mlima wa Horebu?
Akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana.
Ndio.
Na tazama, Bwana akapita upepo mwingi wa nguvu, ukaipasua milima,
Ndio. Ndio. Upepo ukapita, acha kwa pale.
akaivunja vunja miamba.
Upepo ukapita. Bwana mkupita, upepo ukapita, ukatetemesha miamba, ukapasua majiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ili mbingu zifunguke kwako, kutakuwa transformation. Bwana Yesu asifiwe. Kuna madalili zenye uko naona, kuna madalili zenye uko napitia. Kenye uko napitia leo ni madalili. Bado mbingu hazijafunguka, bado mbingu hazijasema. Kenye uko naona, ambia jirani ni dalili tu. Hiyo ni dalili tu. Mimi leo ulipata jana ni dalili tu. Bado mbingu hazijafunguka, bado mbingu hazijafunguka. Amen, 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 amen. Mungu mwenye tuko na ubiri mahali hapa, Yesu mwenye tuko na ubiri, haiko Yesu wa mamili shile, haiko Yesu wa mademili shile, haiko Yesu wa malaki, ni wa mabilioni mwenye tuko na ubiri mahali hapa. Ni mmoja anapanaka ma profiling, wala panaka maishi. Sasa haiko juu ya mili shile, jota mwambia nimeona mbingu zinafunguka. Mili shile ni dalili, mili shile ni dalili, mili shile ni dalili. Kupata message ya rase ni dalili tu. Amen. Kuna dalili za mbingu kufunguka. Kuna madalili utaona mwi siku 14, kuna madalili utaona. Ile dalili yenye umepata yakapeleka Ulaya ni dalili tu, ni dalili tu. Bado mbingu hazijafunguka, bado hazijafunguka, hazijafunguka. Mungu wa mahali hapa si wa milishile, si wa kamesashe, ni wa kukutoa Kakuma na kukubeba Ulaya. Ndio unasema hakika mbingu zimefunguka. Mpepeo ikapita, mpepeo wakati ilipita, inasema majiwe miamba zikaanguka. Ilikuwa tu Mungu kupita, si kusema mbingu zimefunguka. Mbingu zikufunguka, Mungu alipita tu, amepita tu, ndio anakuachia ile ration, amepita tu, ndio anakuachia ile gariso, amepita tu, ndio anakuachia ile unyulivu yenye uko nayo. Ni kupita tu, dalili ya kuonesha kama Mungu iko nafungua sasa mbingu. Hajafungua. Ninaona kuna kwaka veru moya hivi kadena. Manake Mungu amesogelea tu kufuli. Anasogelea tu kufuli kumbingu za mama moja hivi. Njoo anapokea rasio. Anafikiria kusogelea kufuli yenye nafunga mbingu zako. Anafikiria tu. Ndio maana uko unaona mabadiliko leo. Hayakuwa jibu ya maombi ya siku 14. Bado majibu, bado majibu. Bado mbingu hazijafunguka. Ni dalili ya mbingu kufanya nini? Kufunguka. Amen. Tuendelee baba. Anaendelea akasema nini? Mkupita tu.
Akapasua milima,
Akapasua milima.
akavunja vunja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana hakuwamo katika upepo huu.
Ndio. Hakukuwa mwile upepo.
Na baada ya upepo, tetemeko la nchi.
Ndio. Tetemeko la nchi likapita.
Lakini Bwana hakuwamo katika ile tetemeko la nchi.
Haleluya. Achia kwanza pale. Acha mtu mmoja tetemeko la nchi lipite mu maisha yake. Acha mtu mmoja tetemeko lipite. Kwani tetemeko likipita, aliyoshikilia maisha yako atapata kuiachililia. Aliyoshikilia kazi yako atapata kuiachililia. Na ni dalili tu za kuonesha ya kwamba mbingu zimefunguka, mbingu zinaanza funguka. Hiyo ni dalili tu. Acha mtu mmoja apokee tetemeko, maisha ya mtu mmoja ipate tetemeko kwa jina la Yesu. Haleluya. Endelea mtumishi wa Mungu.
Na baada ya tetemeko la nchi kukawa moto, lakini Bwana hakuwemo katika moto huu.
Ndio. Kukawa moto. Yes, yes.
Na baada ya moto, sauti ndogo ya utulivu.
Haleluya. Sauti ndogo ya utulivu.
Ikawa Eliya aliposikia, alijifunika uso wake.
Ndio. Amen, achia pale. Barikiwe sana. Kisha tetemeko, moto ukawaka. Moto ukatoka mumwamba. Pale kulikuwa mahali patakatifu. Wewe ni hekalu la Bwana. Wewe ni nyumba ya Bwana.
Malgré que leo shetani amekushika mateka, malgré que leo shetani ameprendre dessus sur toi, amekamata utawala juu ya maisha yako, lakini amini ya kwamba wewe ni hekalu la Bwana. Biblia inasema Baba na Mwana watafanya makao, ni ndani mwangu ndio watafanya makao. Sasa jioni ya leo, hiyo moto iliyoshuka ndani ya hiyo mwamba na iachililia ishuke mu maisha ya mtu mmoja mahali hapa, ikashuke, ikashuke, ikateketeze yote ya makamba, yote ya makamba, yote ya makamba, yote ya makamba, yote ya makamba iliyoshikilia maisha yako. Amen.
Amen.
Bado ni dalili, alama tu ya kuonesha kama mbingu zako zinaanza kufunguka.
Yes.
Moto wakati inashuka inakuwa iko nateketeza, inakuwa iko nasumbua. Moto ulao ni Yesu Kristo mwenye tuko na hubiri mahali hapa. Ni huyu Yesu aliyetuokoa, aliyegharamika juu yetu tuitwe wana wake. Ndio moto ulao. Bwana Yesu asifiwe. Usishangale unamaliza hii maombi unakutana na marafiki wanakimbia. Amena. Unamaliza maombi ya siku 14, rafiki mumoya mumoya anaanza ponyoka. Jua kama ni kazi ya moto imefanya kazi. Jua ya kwamba moto imefanya kazi. Jua ya kwamba moto imefanya kazi. Jua ya kwamba tetemeko imewaangusha. Jua ya kwamba upepo ya kisulisuli imewapeleka. Amena. Jo impact ya maombi. Jo impact ya kutaka mbingu za mtu usiwe wazi. Kusema mbingu zangu ziwe wazi, ujue kama kuna force yenye iko negative yenye inafungaka mbingu za mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mfano ya Danieli aliomba siku 21, lakini siku ya kwanza majibu yalionekana. Majibu kabisa, mbingu zikamalizana na Danieli, lakini yeye kuona majibu na macho halisi, kuona na mkono wa nyama aguse majibu, hakuyagusa, kwani kulikuwa force mbinga ya angani, kulikuwa mapepo angani zilifunga majibu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa jioni ya leo tunaachililia moto, moto ulao ukateketeze kila pepo za angani, kila pepo za angani, kila pepo za angani zinazofunga maombi yako, zinazofunga maombi yako. Uliombaka Kongo, ukaomba Burundi, umeomba Tanzania, ulishaenda wanakuombea mpaka Rupale inaingia. Tunaachililia moto iteketeze, iteketeze kila pepo za angani zinazozuia jibu ya mahitaji yako. Amen. Katika sauti tulivu ndio Mungu akatokea. Amen. Mungu akwake mu desordre. Panda sema pole pole. Mungu akwake mu desordre, Mungu akwake mukavuyo. Mungu akwake muyasho yasho, gizi mtumishi wa Mungu amesema. Hakwake mu haraka haraka. Hakwake mu haraka haraka. Oh, 14 jours yaisha, naenda kwanza Tanzania. Hakuna mwenye kuna jibu ya mahitaji yako mfuko. Amen. Hakuna mwenye kuna mahitaji yako mfuko. Bwana Yesu asifiwe. Atakwambia utaolewa kesho, lakini watoto yake hawajaolewa. Bwana Yesu asifiwe. Atakwambia utanunua gari, lakini yeye kiatu chake kinafanya nini? Kinapengema. Hajaonaka na kontake, hana na baskeli nyumbani. Mungu akwake wa yasho yasho, Mungu akwake wa haraka haraka. Biblia inaniambia na kusema ni katika sauti tulivu. Ile sauti ya unasarawaka, wale watumishi wa unasarawaka, wale wenye unaoneaka sasa, na huyu mtakuwa Mungu kweli? Ndio Mungu anasema. Ile wakati unasemaka maraba, mimi naenda kukanisa juu tu ya kuenda, njoo wakati yako hiyo. Hapana kulala, hapana kulala. Ile wakati unasemaka maraba Ebeneza imeniboesha, inakuwaka njoo wakati yako. Kale ka sauti tulivu, kale ka unasikiana ka chini chini kale. Ungekuwa na kapuzia, ungekuwa na kapuzia, ungekuwa na kapuzia, ungekuwa na kapuzia, ungekuwa na kapuzia.
Hapana kupuuzia hiyo sauti, hapana kupuuzia hiyo sauti, hapana kupuuzia hiyo sauti. Marahaba, marahaba mchungaji Polo. Sitakuwa naingia mkanisa. Njoo wakati yako hii. Katika sauti tulivu Bwana akasikilika. Katika chombo kisarauliwa Bwana akasikilika. Katika ule mwenye naonea hana viatu, njoo mwenye mko baraka zako. Hapana mpaka wa kumativi. Hapana ule mpaka wa kumativi. Hapana wa kumativi tu. Hapana wa bimakanzu tu. Hapana wa bimakanzu. Haiko mpaka kuwa na limosine nyuma yake, ama kuwa na Land Rover na nyuma yake. Ni katika sauti tulivu. Kwani Mungu anapeleka watu wa kunyenyekea katika sauti tulivu. Eliya akasikia, akapata strategy jinsi ya kuweza kushinda nani? Kushinda Jezebel. Natangazia mtu mmoja hapa asikie sauti tulivu, apokee sauti tulivu, apokee sauti tulivu, apokee sauti tulivu. Jioni ya leo, pokea sauti tulivu, pokea sauti tulivu kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Naona iko samu yanielewa vizuri. Iko samu yanielewa vizuri. Nilikwambia mhubiri wa kwanza, mwalimu wetu alituambia tukuwe naomba Mungu strategy, teknike tu. Ndio tulishaomba sana kweli. Nilifika hapa niko na kilo za mingi sana. Leo mimi nabakia mifupa. Leo mimi nabakia mifupa. Leo mimi nabakia mifupa. Akose ni kukosa strategy, akose ni kukosa mwelekeo. Mwambie Baba, siku ya leo nataka nisikie sauti tulivu. Ukinipatia mwelekeo, nipe mwelekeo Baba, nipe mwelekeo Baba, nipe mwelekeo, nipe mwelekeo, nipe strategy, nipe strategy, nipe strategy. Kuna Jezebeli amesimama. Kuna Jezebeli amesimama ndani ya maisha yako. Kuna Jezebeli amekuhangaisha. Anataka kugera sile kakuma. Anataka kutoa mahali yenye uko ndani. Anataka kutoa mchuruzi yenye uko ndani. Anataka kutoa mamuli yenye uko ndani. Ni wewe peke na shauri Jezebeli. Sasa jioni ya leo, ambia Mungu nipatie strategy. Nipe tu tekniki. Nipe tekniki. Niambie kwanza kama huyo adui yuko aje. Amena. Shu Mungu anaona nafasi yote. Mungu yuko omniscient, omnipresent, omnipotent. Anaona nafasi yote. Neno langu linasema, la Mungu linasema, ana macho saba. Anajua kama adui anawaza nini. Mwambie Baba, nipatie siri ya adui. Juu sasa unajua siri ya adui, vita vinakuwa rahisi. Vita vinakuwa vyepesi. Tuko na shindwa vita, juu hatuko najua kama rahisi adui atatokea wapi. Tuko na shindwa vita, juu hatujua kama adui ni nani. Haleluya. Tuko na shindwa vita, juu hatujua mwenye tuko na kula naye. Sasa katika ile sauti tulivu utaweza kumuuliza Mungu, Baba, huyu adui anafanya kaje? Juu niangamie hivi? Huyu adui anafanya kaje? Juu niteseke miaka 5 mahali hapa? Huyu adui anafanya nini? Juu uchuruzi yangu isiendelee? Huyu adui anatumiaka nini? Juu huduma yangu isisonge mbele? Huyu adui anatumiaka nini? Juu ya mimi kila leo malumbano mnyumba yangu. Mwambie Mungu, nipatie strategy. Elia akapata strategy. Elia akapata tekniki. Ikamwepushia kichwa chake kisikatike. Ikamwepushia mauti. Elia akapatia mzima. Bwana Yesu asifiwe. Ili ubaki mzima, inaomba Bwana kupatie strategy. Inaomba Bwana kupatie strategy. Na ni katika sauti tulivu. Haiko katika kiherehere, haiko katika haraka haraka yako, haiko katika kuhangaika mu makanisa, haiko katika kuhangaika mu makanisa. Sio utapata strategy. Baba anasema unyenyekee, Baba anasema utulie, tulia ili usikie sauti tulivu ya Bwana. Amen.